Alikiba yeye ani silent killer. Yaani ukisikia silent killer ndo huyo. Yaani yeye anaua kimya kimya. Leo nitakutajia list ya mastaa ambao kawatoa bikira. Kawatoa bikira lakini yeye hatangazi. Wao ndo wanatangaza. Kawabandua bikira zao. Wa kwanza ni Wolper kama unavyomuona hapo Wolper. Yeye mwenyewe pia alisema katolewa bikira na Alikiba. Mwingine ni Nandy. Hii ndo siri kubwa, Nandy naye kamtoa bikira, lakini Nandy hataki kusema kwa sababu anajua ataharibu ndoa yake. Itakuwa ugomvi kati ya Alikiba na Billnass. Ni washikaji kishenzi. Ndio maana unakuta wanagandana sana, au ndio maana unakuta hii kopa inapendana sana. Alikiba na Nandy. Na ni kopa ambayo inaheshimiana pia. Kuna usiri ndani yake. Kambandua lakini hataki tu kusema Nandy, ndio ukweli huo. Mwingine ambaye kamtoa bikira ni Hamisa Mobetto. Naye katolewa bikira na Alikiba, lakini hataki. Mwingine anaitwa Elizabeth Lulu. Watu wanamfahamu kama alimaarufu jina la Lulu. Naye lakini kashaolewa huko na tajiri mkubwa wa media AFM Majizo. Naye Lulu hataki kutoboa siri, anajua ndo itavunjika ndoa yake. Mwingine ni Gigy Money, Gigy Money au Gigi Maera. Hadi hajawahi kusema yeye mwenyewe pia wazi wazi kwamba nani katolewa na Gigi, na Alikiba, bikira yake kabanduliwa na Alikiba. Mwingine ni Esma Platnumz. Huyo ni dada yake Diamond. Mwingine ni Queen Darling. Queen Darling na Esma Platnumz wote wametolewa bikira zao na Alikiba. Alikiba huyo sio mtu mzuri jamani. Yaani kamtoa mpaka dada zake kina Diamond Platnumz. Wewe mtu hufai kwa kweli. Mwingine ni Mange Kimambi, lakini yeye aliponea chupuchupu kutolewa. Nasikia alikuwa anataka aitoe, sema kaitoa nusu wa kumalizia, wakaja kumalizia nani huko wengine. Mwingine ndo huyo. Mwingine ni ile na wa mwisho ni Zuwema wa Diamond. Mimi nilishangaa kweli. Alikiba kampitia mpaka Zuwema wa Diamond. Mpaka yeye kamtoa bikira. Huyu jamaa kweli hatari, huyu hafai. Huyu jamaa ni noma mpaka Zuwema wa Diamond. Mimi nilishtua kweli niliposikia mpaka Zuwema wa Diamond kamtoa bikira. Kali. Huyu jamaa anazoa tu, angalie bwana. Ni tu apate nyama. Au ndo wanawake ambao kawapiga nyama. Lazima kawapiga supu, kawapiga minofu. Poleni sana jamani, poleni. Yeye anapiga, wengine wanakuja wanapiga makombo. Lakini yeye ndo mwanzilishi. Bana, hii ni kali kweli. Bana, heshima yako. Na wanamheshimu kweli kwa sababu yeye ndo fungulia diba. Wengine wanakuja tu kwa nyuma.